Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa kwenye maisha kaa karibu na maua kwa sababu unaweza ukaipata nafasi ya kunukia either in anyhow. Of course ni moja ya misemo ambayo pia hata tukigeuza na kusema kwamba mtoto ambaye amezaliwa kwenye familia ya kitajiri basi automatically anakuwa na yeye miongoni mwa watu ambao wanaingizwa kwenye huo utajiri, basi tunaweza tukawa hatujakosea. Of course anafahamika kwa jina la Princess underscore Tiffah, yani Tiffah Tiffah ama Princess T, mtoto pekee wa kike wa Zarina Hassani almaarufu kwa jina la Zari the Boss Lady, ambaye ameandika ujumbe mzito kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram, na ujumbe umenifanya niweze kusogezea namna ambavyo ameweza kuandika, sababu ni moja kati ya jumbe ambazo lazima zinaweza zikakuinspire kwa kile ambacho wewe pia umeamua kukifanya. Princess Tiffah ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: I'm always watching poor neighbor who always wakes up to walk his dogs even when it's cold. I'm always watching poor neighbor who always wakes up to walk his dogs even when it's cold. Kwa wale ambao ni watu ambao Kiingereza kiko kizuri ama sio kizuri kivile, lakini pia wale wenzangu na mimi na wale ambao wamenizidi, nikisema nilete kwenye lugha yetu ya Kiswahili zaidi. Hapa Princess Tiffah alikuwa anaandika ujumbe ambao unamaanishwa hivi kwa lugha yetu ya Kiswahili. Siku zote huwa niko hapa kuweza kutazama ama kumtazama jirani yetu ambaye ni jirani asiye na uwezo kihivo, ambaye siku zote huwa anaamka na kuweza kuwatembeza mbwa wake hata nyakati zile za baridi. Unaambiwa huu ni ujumbe ambao Princess Tiffah ameweka kwenye ukurasa wake zaidi ule wa Instagram, lakini pia ni ujumbe ambao watu wengi wameuchukua in a very positive manner, wakimaanisha kwamba huenda alilenga zaidi kuhakikisha kwamba kile alichonacho basi kinakuwa kinapelekea watu wengine kuenjoy zaidi. Na miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye hii page mama ya Instagram na kujikuta amependa kile ambacho alikuwa amekiweka na kucomment pia ni moja kati ya masuperstar ambaye anafahamika kwa jina la Suzan Bernard, ambaye amekuja akaweka emoji za kufurahi, emoji za alama ya love kama sehemu ya kuappreciate kile ambacho ameweza kukiongea. Sala Makenga anakuambia I love this beautiful baby girl. I love this beautiful baby girl. Lakini pia kwa upande wa Hamisi anakuambia, no, huyu ni Hamisa mrembo mwingine, anakuambia mashallah, alhamdulillah, same to mom. Of course kuna watu wengi zaidi ambao wamekuja kuandika jumbe zao kwa namna ambavyo walikuwa wamepanga kuandika kwa kila mmoja vile ambavyo alikuwa na uwezo, lakini all in all ni kwamba nimekusogezea story kutoka kwa Princess Tiffah, moja kati ya warembo pekee kutoka kwenye viuno na viungo vya uzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia moja kati ya warembo ambao anajivunia sana Zari the Boss Lady kunaye. Endelea kutune in hapa ndani ya HBTV kwa ajili ya kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde zitakapokuwa zimejitokeza. I'm out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.